Karibu tujadili kuhusiana na wanawake kuwa vinara wa mikopo. Nini chanzo? Na hii ni kwa mujibu wa habari ambayo hivi karibuni ilichapishwa na gazeti la Mwananchi kuwa wanawake wameibuka kuwa vinara wa kuchukua mikopo ya kidigitali nchini Tanzania kwa kasi kubwa kati ya mwaka 2022 hadi 2024, na idadi ya wanawake ambao wanatumia huduma hizo ikiwa imeongezeka mara 10 zaidi, ikizidi ile idadi ya wanaume. Tutafahamu sababu, lakini kwa muktadha wa kiuchumi na muktadha pia wa kijamii, kuelewa mengi zaidi katika hilo. Na katika kujadili hilo tumealika hapa wachangiaji na wadau, kiwemo mchambuzi wa masuala ya uchumi na mtaalamu wa uchumi Walter Nguma. Karibu sana Walter.
Asante sana Hilda.
Naam, tunaye pia Haika Lawere ambaye ni mjasiriamali na mkurugenzi pia wa Mbezi Beach Garden. Karibu sana mkurugenzi mtendaji wa Mbezi.
Mkurugenzi mtendaji na
Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa njia ya mtandao tunaye Janet Soka ambaye ni mshauri wa masuala ya uchumi. Habari Janet, na karibu sana.
Asante sana.
Na karibuni wote. Na pengine tuanze na hili dhana tu yenyewe ya kwamba wanawake kuwa vinara wa mikopo, na mtazamo huo pamoja na tafiti ambazo zinaelezwa ikiwa idadi ya akaunti za mikopo ya kidigitali inaelezwa kuongezeka, imetoka milioni 32.09 mwaka 2022 hadi milioni 193.33 kwa mwaka 2024.
Hiyo mikopo umiza hiyo.
Ehe. Ile ya haraka haraka ambayo unaweza ukapata kwa urahisi.
Mikopo chap chap mikopo. Mimi kinachonifurahisha ni kwamba kama wanasema wanawake ni vinara kwenye kukopa mikopo hii, hasa hasa ile mikopo kausha damu, lakini damu hazikauki.
Karibuni sana. Dada Janet, pengine tuanzie kwako. Janet Soka ambaye ni mshauri wa masuala ya uchumi. Tuambie kwanza, muktadha huu kwako unauonaje?
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Muktadha huu kwangu ni ishara na inatoa ishara katika maeneo tofauti makuu manne. Kwanza kabisa ni mtazamo wa kiuchumi ambao unanipa tafsiri ya nafasi ya uwajibikaji, uthubutu, ujasiriamali, lakini pia kutaka mafanikio katika kundi la wanawake, kwa sababu mara nyingi na hasa watoa mikopo, lengo kubwa la kutoa mikopo inakuwa ni kuimarisha biashara au kuendesha biashara. Kwa hiyo unaposikia watu wanatoa mikopo katika mifumo ya taasisi, maana yake ni ishara kwamba kuna uthubutu mkubwa hasa kwa wanawake kutaka kupata mafanikio katika eneo la kiuchumi. Japokuwa si wote huwa wanatumia katika mambo ya kimafanikio, lakini kitendo tu cha kuongezeka au kuwepo na msukumo mkubwa wa mikopo inatupa ishara hiyo. Lakini mtazamo wa pili ni mtazamo wa kimazingira na kimajukumu kijamii, kwa sababu kama wanawake wengi wanachukua mikopo na nafasi kubwa ya mwanamke katika familia, na unaweza ukaona maana yake huyu kitafsiri anaweza kawa anachukua majukumu, pengine anachukua mkopo asomeshe, au anachukua mkopo kwa ajili ya mahitaji muhimu kama chakula, mavazi na malezi ndani ya familia. Lakini pia ni ishara katika nafasi ya kijamii kwamba ile tafsiri ya 50 kwa 50 inazidi kushika nafasi, kwamba mpaka unaona mama anachukua mkopo anafanya manunuzi ya mahitaji ya kifamilia, baba yuko wapi? Baba anafanya nini? Kwa hiyo kijamii inatupa tafsiri nyingi zaidi kwamba pengine mwanamke anaendesha familia akiwa peke yake, au pia kuna au inaweza ikatupa tafsiri ongezeko la single mothers, kwamba mwanamke ana nafasi kubwa katika malezi na yeye anakuwa anahudumia kila kitu katika ngazi ya familia. Hiyo ni tafsiri ya pili. Lakini tafsiri ya tatu inatupa kwamba uwepo au ukaribu au uwezekano wa upatikanaji wa mikopo imekuwa ni rahisi katika ngazi ya taasisi binafsi na serikali kiujumla.
Kwa sababu wanawake kwa asili wana tabia tu ya kupeana taarifa. Bwana, mimi nimekopa sehemu fulani, nimesikia kuna taarifa fulani, tupeane taarifa za mikopo. Kwa mpaka unasikia zimekuwa nyingi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inawezekana uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa taasisi zinazotoa mikopo na urahisi wa kupata huo mkopo, kwamba unakuja leo, baada ya siku fulani umepata, au kama ni kwa simu ukiwa tu na kitambulisho au kama una namba ya NIDA umepata mkopo. Kwa hiyo kumekuwa na urahisi wa kupata mikopo, ndio maana watu wanajiingiza kwenye mikopo. Na jambo la nne, pia inatupa tafsiri ya elimu ya fedha, kwa sababu mpaka mtu unasikia anakopa, pengine sijapata zaidi kusikia kwamba wanatumiaje hiyo mikopo, lakini pia inatupa tafsiri ya elimu ya fedha kwamba elimu ya fedha imekuwa ndogo, kwa maana watu wanajihusisha sana na kukopa bila kutumia, au pengine imekuwa kubwa, watu wanafahamu nini wanachokifanya na wanakitumia katika kutumia hizo fedha ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo hichi kitu kinatupa mitazamo tofauti tofauti katika ngazi ya jamii na taifa kiujumla, kwamba mwanamke amechukua tafsiri tofauti, amekuwa na uthubutu, lakini pia anachangia katika nafasi ya uzalishaji na uwekezaji na ujenzi wa uchumi na taifa kiujumla.
Kwa shukrani sana kwa utangulizi huo na
Ya, wakati Janet anaongea mimi nilijua hili swala la wanawake moja kwa moja, kumbe na sisi tumeshaingia huko moja kwa moja.
Tumechangia.
Na sisi tunatajwa kuhusika kaka.
Tunahusishwa kaka. Kuna aina ya uonevu unataka kuingia.
Labda kwa tuendelee na mjadala, pengine huko mbele tutaona kama tunahusika au hatuhusiki.
Sasa dada Aika, katika hili la wanawake kuwa vinara wa mikopo, ni jambo zuri ama ni jambo ambalo limekuwa na mtazamo gani kwako?
Kwangu mimi linakuwa zuri kama endapo mkopo unatumika kwa usahihi, kwa sababu hata mimi ni mkopaji, lakini of course sio mtandaoni, na najua mafaida za mikopo, kwa sababu sisi wengine tulikopa kwa ajili ya kuongeza mitaji ya biashara na ukuzaji wa vitega uchumi tulivyokuwa navyo, ili tuweze kuongeza in terms of quality ya huduma, ubora wa uzalishaji tunachokizalisha na kufikia watu wengi zaidi kwa namna bora. Lakini sasa kwa mikopo hii ambayo ya mitandao, ambayo kwanza mingi na riba kubwa, of course ule pia upatikanaji wake wa urahisi. Unajua mikopo yangu mimi ilikuwa migumu na inachukua muda mrefu sana, inachukua hata mwaka kuupata. Kwa hiyo una struggle, alafu ile kujiuliza mara mbili mbili mara tatu tatu kwamba na uchukua kwa ajili ya nini, au wakati unasubiria kupata ule mkopo mwaka mzima inakuwa more. Kwa hiyo utakapokuja kuupata ni kama vile unakuwa kwa more una attention ile kwamba like ni ufanye kilichokusudiwa, kwa sababu umepata muda mwingi tangia unaweka una lodge zile documents mpaka uje kuupata. Lakini sasa kwa mikopo hii, kwa sababu hupatikana kwa wepesi, alafu inakuwa ina riba kubwa ndani yake, alafu mingi ni ya kutunza mahitaji, yani kutunza lifestyle, maisha ya kila siku, kulipa bills. Hasara yake ni kwamba haiendi kuwekeza kuzalisha, inaenda kuweka kwenye matumizi. Kwa hiyo kama mtu sio mzalishaji, kumbuka wanaokopa sio wote ni wazalishaji. Baadhi ni wazalishaji kwa maana kwamba wanafanya biashara, lakini wengine sio wazalishaji. Kwa hiyo anaanza sasa kuya accrue, anakopa kwa Janet, anatoka anakwenda kwa Goodluck, anatoka anakuja kwa kaka nani hapa, anakuja kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Kwa hiyo inaanza kufika mpaka 10 mpaka 15. Sasa unajua mara ya kwanza huto feel maana yake ni nini. Sasa ndio wewe kausha damu ni ile mtu kuanza kupata kuwa na pressure, kuwa na wasiwasi, kuwa na uoga, kupokea simu, kukimbia watu. Alafu kuna zile mikopo ambayo ilikuwa unapelekea marafiki. Kwa hiyo wanaanza kupigiwa simu. Sasa ile tension inaweza kuleta mpaka magonjwa, depression na mambo mengine. Kwa hiyo kiukweli mikopo ile ina faida tu kama inakuwa unafanya uwekezaji au inachukuliwa kama ni emergency mara moja moja kutatua tatizo maalum. Lakini sasa kwa sababu inatatua matatizo ya kila siku, wagonjwa, sijui school fees, kwenda kununua chakula, mwingine kulipa renti, mwingine kwa ajili sijui ya okay, wengine ndio wale mtu outing tu anafanya kwa ajili kabisa kuvaa nguo au kwenda kubadilisha hiki kubadilisha kile, kwenda kununua vyombo vya nyumbani vipya, yani ma hotpot mapya, viatu. Sasa matumizi yale ya mikopo, kwa maana kwamba kufanya expenditures za kila siku ni matumizi mabaya.
Na ndo pale niliposikia wakati anaongea Dajani tu kwa ndani akasema kwamba hatuna wakama wengi wana elimu ya mikopo, kwamba anachukua mikopo kazi yake ni nini ya sasa. Ni pale ambapo mimi kipato changu kimefikia level fulani nataka kuongeza, lakini mara nyingi hatusemi kwamba unataka kuongeza kwenye nini, kwa sababu kuongeza kwenye nini only kama ni emergency. Kama sio emergency haipaswi. Na kama unaona kwamba ni lazima, maana unajua emergency nyingine, kwa mfano kununua vyombo sio emergency, kwenda kulipa rent sio emergency, ni vitu ambavyo unavijua.
Lakini anahitaji kubadilisha hali ya
Ni vitu ambavyo unavijua. Okay, unataka kununua, una plan ya payment. Kwa sababu watu wengi hawana repayment plan, yani hawana utaratibu kwamba nitapata hela hii kutoka kwa kuuza nyanya, kwa kuuza chapati, kwa kufanya biashara hii, biashara. Hakuna plan yote ya kulipa. Kwa hiyo mtu anachukua kwa sababu tu ana ile need ya sasa hivi kwamba ninataka nikanunue nguo, nataka nikamtibu sijui nani anayeumwa au nini, lakini hana mpango ya kujua kwamba marejeo yake yatakuwa ni kiasi fulani, labda ni shilingi ile ni milioni 1 kila mwezi au ni 500,000 kila mwezi. Anaipata wapi? Na hapo anaipata wapi? Baada ya kumaliza mahitaji yake ya msingi ya kila siku. Kama ana kodi za nyumba, analisha watoto, analisha familia, anatakiwa alipe bili zote za nyumbani, maji, umeme na mambo mengine yote chungu mzima. Baada ya hapo alipe deni. Unakuta mtu kama huyu mara nyingi mtu akikaa naye, kwa sababu ukikaa naye maana yake uangalie matumizi yake kila siku. Ukishamaliza ujue kwamba ana deni. Kwa kama matumizi yake ya kila siku au ya mwezi iseme ni milioni 1, deni ni milioni 5. Huyu mtu atakuwa uende kwenye upande wa income, yani kipato. Anazalisha milioni 1.5. Kama azalishi, unampaje mtu kulipa labda milioni 1.5? Au hata kama anatakiwa kulipa 500,000, matumizi yake ni 500,000, jumla ni milioni 1. Njoo sasa ukula na kuuza chapati, na kuuza sijui na kufanya furniture au ni nini. Je, mapato yake yanafika pale kuweza kufanya mahitaji yake ya msingi na kulipa kipato? Kama hayafiki, wewe unayekopesha, kumbuka mtandaoni hamna anaye asesi chochote. Hakuna. Kwa hiyo ina maana tofauti na sisi kama tunaenda mikopo hii ya kawaida ya benki ambayo unakuta unapeleka yani ile vitabu, wanaangalia cash flow yako, wanakustudy, wanakuja wanaangalia mazingira yako ya kazi, wanaangalia kile ulichowekeza.
Kama unakopesheka.
Wanaangalia mazingira kama je, hii biashara kweli anaomba baba milioni 50, je, ana kiweka kitega uchumi cha milioni 50 kinaweza kuingiza? Anaangalia cash flow yako kwenye benki, kwamba kwenye benki unaingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo yule mtu anapokupa milioni 50 au milioni 500, anajua kwamba huyu kweli anafaa. Mikopo ya kidijitali hakuna chochote. I think ni NIDA tu. Sijui ni nini, sijui kukopa kidijitali.
Wewe utatupa uzoefu hapa.
Atatupa uzoefu.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana ule urahisi na kwamba ni kitambulisho tu, hamna mtu anaye assess kipato chako. Yaani hiyo ndo balaa kubwa zaidi. Kwa sababu yule mtu mwenyewe hajajiassess, anayekupa pesa hajakuassess wewe. Sasa hakuna aliyemwassess mwenzake. Kwa hiyo maana mtu anachukua hela akiwa hajitambui, anayempa hajui, amjui anayempa. Yaani anayempa hajui anayempa. Anayechukua mwenyewe hajitambui. Kwa hiyo ina maana hapa ni tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo anapochukua kwenda kulipa hizo matatizo ya kila siku ya nyumbani na sio kwenye uzalishaji wa pesa. Ile pesa ndio maana mara nyingi zinapotea. Na hata akilipa mara nyingi utakuta kachukua kwa mali nyingine kalipa huyo. Unaweza ukadhani kapata kipato. Sio kama amepata, amehamisha deni.
Anahamisha deni.
Sasa ile sio ukopaji mzuri.
Sasa kwa sababu Erika umetuambia na wewe unakopa, hebu tuambie huwa ni kitu gani ambacho kwanza huwa kinakusukuma unaenda kukopa?
Mimi nilianza kukopa mara ya kwanza 2009. Maana nimeanza kukopa zamani. Kwa hiyo ni mwaka wa 16 nipo kwenye mkopo.
Kwenye game kitambo.
Kwenye game non stop actually. Hapa mpaka napoongea sasa bado nadaiwa.
Mkopo ukiisha unaongeza mwingine.
Yani ile tunahitaji ile security. Ipo benki tangia 2009. Mpaka leo hajawahi kutoka huko benki. Kwa hiyo nimekuwa ninakopa, ni mkopaji mzoefu. Kwa hiyo mimi ni teenager kwenye ukopaji. Yaani maana miaka 16 kwenye ukopaji. Lakini mimi kilichokuwa nisukuma kukopa always ilikuwa ni kuongeza mtaji wangu. Kwa sababu biashara nilikuwa naifanya hiyo ya hoteli na kumbi ilikuwa imeshapoteza wateja sana.
Okay.
Tulikuwa yani kama nilikuwa na wateja 1000 walipungua kafika 100. Sasa unapoona biashara yako imekwenda chini kiasi hicho, sisi kama wafanyabiashara, mimi sasa unajiassess kwamba nimepata na nini.
Ndio.
Nikaja nikagundua kwamba uwekezaji wangu nilikuwa nimeufanya ulikuwa tayari umeshashuka kiwango cha chini sana. Kwa hiyo ilibidi nijitafute, nikajitafiti, nikajua, then nikaenda kwenye taasisi za pesa. Kwa hiyo nikaenda kwenye taasisi kadhaa, walikuwa wananinyima kwa sababu nilikuwa nataka kiwango kikubwa cha hela by then. Kwa hiyo mpaka nikafika kwenye taasisi husika nikaweza kupata ile pesa. Na kweli nilivyowekeza nikarudisha sehemu ya wateja. Kwa hiyo nikailipa miaka 5. Baada ya miaka 5 nikaona fursa nyingine pale pale kwenye biashara yangu kwamba ukumbi wangu ulikuwa umekuwa mchakavu, nikaongeza. Kwa hiyo mimi always naangalia tatizo nililonalo, Ambalo mara nyingi ni kwenye biashara. Siangalii kuhusu maisha yangu kwamba nahitaji sijui gani, nahitaji kujenga nyumba, hapana. Ni ile biashara. Kwa hiyo nilipogundua tena mara ya pili kuna fursa ya kuwekeza kwenye ukumbi, nikaenda tena benki ya pili.
Yeah.
Ile benki ya kwanza somehow walizingua, Kiswahili tunasema, nikashindwa kupata hela.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kwenye benki ya pili, nikachukua mkopo mwingine. Lakini pia nilivyojenga sasa, actually huu wa pili ulikuwa una manufaa zaidi kuliko ule wa kwanza, kwa sababu huu wa pili ni kama ulicompound ile effect ya kwanza, yani iliongeza ile ule uzuri wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa wa pili ndio ikanipeleka kwenye soko kubwa, soko pana ambalo mpaka leo hii kiukweli nimelitawala kwa sababu ya kuongeza mtaji wangu wa kibiashara, kwa sababu tayari nikawa na ukumbi mzuri, una viti, una furniture, una vyombo, kila kitu kikawa ni kizuri zaidi. Kwa mimi nilikopa kwa ajili ya uwekezaji, na ukikopa kwa ajili ya uwekezaji automatically dividends au gawio linalopatikana pale au faida inayopatikana pale ndio unafanya marejesho ya mkopo. Unaona jinsi ambavyo inavyotakiwa iwe kwamba unachukua, yaani mimi nilikuwa hapa, nimekopa, nimepanda hapa, automatically wateja kama walikuwa hapa, hata wateja watapanda hapa.
Yeah.
Wakipanda hapa, maana yake ni kwamba kuna kipato kinaongezeka hapa katikati. Hichi kipato kinachoongezeka ndio kinafidi mkopo. Kwa hiyo siwezi kwenda kuchukua kwa kushoto nilipe mkopo, nichukue kule nikalipe mkopo. Hapana, biashara hii hii ndio inayolipa mkopo. Ndio maana mimi naambiaga unapokopa pesa hutaki kuhangaika hela natoa wapi kwa mtu ambaye anaenda kuwekeza, kwa sababu hela inatoka kwenye ile mzunguko wa biashara, hautoi wewe. Watu wanaokuja wananunua, unapata faida, sehemu ya faida unalipa mkopo, sehemu ya faida unakuza biashara. Kwa hiyo that's how inatakiwa iwe. Sasa watu wengi wanakuwa hawajui nini maana ya mkopo. Mkopo unatakiwa kuongeza thamani ya chochote unachokifanya, chochote. Kwa hiyo kama ilikuwa ni biashara ipo kwenye level fulani, haiwezekani kuongeza ukachukua mkopo wa biashara. Biashara isiongezeke thamani, unakuwa umefanya nini? Ni either umechukua mkopo sehemu ukaenda kununua nao labda nyumba, ukaenda kununua gari, ukafanya maisha yako. Alafu kwa sehemu kadogo labda asilimia 50 tu ukae kwenye biashara. Ndio maana labda thamani haijapanda. Lakini mimi kwa experience yangu kwa muda wote ambao nimekopa, kila nilipokopa niliongeza thamani, niliongeza kipato na niongeza faida. Na ile faida ndio ilifanya mkopo wenyewe ukajilipa. Kwa hiyo mimi sijai kuwa na headache, sijai kushindwa kukosa usingizi, haijai kuwa kausha damu, haijai kupata kitu chochote. Tunalipa mkopo kwa faida tunayoipata baada ya kuongeza thamani kwenye biashara zetu. Yaani hiyo ndio watu wanatakiwa waielewe.
Na unazingatia nini kuamua kiwango cha mkopo unachokopa?
Mara nyingi nikiwa na mradi sinaenda kwa watu ambao ni valuers, yani wale watu ambao wanakuja kufanya assessment, hiki nataka kufanya kitu, nataka kujenga let's say ukumbi au nataka kujenga restaurant.
Yeah, yes. Okay.
Kuna wakati nilitaka kujenga restaurant, nikaja kujenga kumbi za mikutano, baadaye ikawa ni ukumbi wa harusi, ukumbi wa sherehe, sio harusi.
Okay. Okay, okay.
Kwa kila unapotaka kuandaa ule mradi lazima uite watu wa kufanya uchoraji na kufanya quantity, yani ile BOQ.
Yeah.
Kwa ile no wanayokupa pale ile amount ndio ina determine kachukua mkopo. Sio kuchukua mkopo tu. Na unaweza kwenda kuchukua mkopo akakwambia unataka labda sasa bilioni 1. Akaambia hapana, labda tunakupa labda milioni 800. Sasa inategemea kama wewe unaona kwamba kuna top up pale unajazilizia. Kwa sababu pia unapochukua mkopo kuna ile equity wanaitaga, sehemu ya wewe kuchangia pale kwenye mkopo.
Yeah.
Kwa kama nilivyochukua mkopo wa kwanza kuna sehemu nilichangia. Hata mkopo wa pili nilichangia, hata mkopo wa tatu, maana sasa hivi na mkopo wa tatu. Huo nao wa tatu pia nilichangia. Kwa hiyo hicho ndio kitengo, yani kinachojalisha ni size ya mradi na jinsi ambavyo wataalamu wamekupa mradi huu utagharimikia kiasi gani.
Yeah.
Sasa of course mtu wa mtaani anakopa randomly. Ndio maana tunatofautiana hapo.
Yani ndio maana nimeuliza hilo swali, na hapa wataalamu wetu watatuambia katika kuamua hizo asilimia za kiwango cha mkopo unachochukua kulingana na thamani ya biashara ama mradi ambao unaofanya.
Kiwango. Na tutarejea hapa kuendelea, pengine tuungane na Jafari Mponda anapata maoni kuhusiana na hili ambalo tunajadili.
Yes.
Habari za hapo Jafari, na karibu sana.
Naam, asante sana wenzangu studio. Niko katika maeneo ya jiji hili la Dar es Salaam na haya ni maeneo ya vetenari hapa. Nakutana na moja kati ya wananchi, mwanamama huyu tayari kutueleza wanawake kuwa vinara wa kuchukua mikopo. Nini chanzo? Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Enoki Mkumbo, nakaa Buza Mji Mpya.
Ndio Mariam. Sawa. Kwa muktadha wa swali langu, wanawake kuwa vinara wa kuchukua mikopo, nini chanzo?
Mimi nafikiri chanzo ni wanaume. Wanaume wametelekeza majukumu yao, ndio kisa wanawake sasa hivi wanasimama. Nyumba nyingi ukiingia unakuta wanawake ndio vinara, wanasomesha watoto, wanalisha nyumba, wanafanya vitu vingi sana, tofauti na zamani tuliwakuta wazee wetu wakiwa wanafanyiwa kila kitu, lakini sasa karne hii imekuwa ya shida sana. Nawaonea huruma watoto wetu. Unaolewa, unaenda kukutana na majukumu mengi, lakini zamani ukiolewa kila kitu unafanyiwa. Ndo sifa ya mwanamke.
Zamani ukiolewa unapaka hina tu nyumbani.
Kutunzwa kabisa kabisa, unang'aa, utoki, ubebi sinia, ubebi mabeseni barabarani. Sasa hivi wanawake wote tuko mabarabarani. Kwa hiyo chanzo ni hicho, wanaume wametelekeza majukumu yao. Wito kwa wanaume, jamani, mnaoa, tunzeni familia zenu, somesheni watoto wenu, fanyeni majukumu yenu kama wanaume. Maana wanaume ndo kinara wa familia. Inakuwaje mnatutelekeza, mnatuacha tunatembea mabarabarani, alafu baadaye mkinyang'anywa na wenzenu wanaojua kutunza mnalalamika.
Naam, anti, hali yako?
Salama kwema.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Asha Bakari.
Ndio Asha Bakari, naona tunakula vitumbua hapa. Vina sukari?
Sana tu.
Okay, vizuri sana. Asha, mtuambie kwa upande wako wewe, wanawake kuwa vinara katika kuchukua mikopo, wewe unahisi nini chanzo?
Chanzo majukumu ni makubwa, wa baba familia wanazitelekeza sana.
Kwa sababu ni wababa tu. Ah bwana, na nyie sio kutunzana kumezidi.
Kutunzana yani yale majukumu ya mtu, lakini ya majukumu ya maisha magumu.
Kwa hiyo kina baba.
Kina baba familia wanazitelekeza sana, ndio maana wamama wanakuwa na changamoto kubwa, wanaamua wachukue mikopo ili mradi labda watajikwamua kiuchumi.
Na unaonaje katika kuchukua mikopo huko? Kweli wanajikwamua kiuchumi?
Kuna baadhi wanajikwamua, wengine mambo mengi ya kutunzana, kila mtu na changamoto yake. Tunajua kila mtu na akili yake.
Sawa, unashauri nini sasa?
Nashauri mtu atapochukua mikopo afanye kitu cha maana, sio akatunzane.
Sawa sawa. Naam, bado tunaendelea kuchukua maoni ya wananchi hapa. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Ni njema sana. Naam, hebu tuambie kwa upande wako maoni yako ni nini? Wanawake kuchukua mikopo, kuwa vinara katika kuchukua mikopo. Nini chanzo?
Chanzo ni ugumu wa maisha. Utakuta pengine mwanamama hana kazi na hana hata ajira yote ya kupatia pesa. Kwa maana kile chanzo ambacho ataposikia kuna mkopo, basi inabidi ajitokeze aende akapate ule mkopo, ndio aanze ubunifu wa biashara ambaye atakayejua yeye. Mwisho wa siku inakuja kwa gharimu, ndo utakuta biashara mkopo umekata, maregesho na mshinda.
Okay. Kipindi hicho sasa nyewe wanaume mko wapi? Kwa maana mume uko wapi yani?
Unajua sio kama wote wanachukua mikopo na wanaume, wengi wanajitegemea, unaona. Sasa pale wanapojitegemea na yeye ukiangalia hana mtu wa kumsaidia, pengine hapo ndo anaamua kwenda kuchukua mkopo.
Sio mnatelekeza familia bwana.
Asio wote. Mfano kama mimi hapa siwezi kutelekeza familia yangu. Hata siku moja itokee kitu kama hicho. Yaani haitokei kwanza. Mimi haiwezi katokea.
Wewe ndio chanzo cha kuchukua mikopo.
Ndo chanzo cha kutokea makopo ni ugumu wa maisha, kitu kingine kinachangia.
Okay, kwani wanawake wenyewe wanasemaje? Yuko mwanamama mwingine hapa. Naam, anti vipi?
Salama.
Ndio, jina lako?
Jina langu Latifa Abdalla.
Naam, Latifa Abdallah, tuambie wewe, umesikia mada yetu hapa. Nini chanzo?
Chanzo ni wanaume hawahudumii, ndio maana mtu unachukua mikopo kwa sababu unataka usomeshe watoto zako. Unavyotaka usomeshe watoto zako lazima uchukue mkopo ili usimamishe maisha yako na familia yako.
Shida wanaume hapo.
Wanaume changamoto.
Haya, unatuambia nini wanaume?
Wanaume mnaambiwa mjirekebishe, mnakimbia familia zenu.
Chanzo cha wanawake kuchukua mikopo, kuwa vinara katika kuchuaji wa mikopo, wanasema ni wanaume wanakimbia majukumu. Je, wanaume wenyewe wanasemaje? Naam kaka. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Hamisi Rashidi Mauruku.
Naam, Hamisi, unasemaje katika hili?
Ni kweli wanawake wamepewa kipaumbele cha kupewa mikopo kwa sababu wanawake ni waoga wa kulipa madeni. Sisi wanaume waadilifu hatuna kwa kweli. Unaweza kukopa hela afu kawaida ukakimbia usilipe madeni kwa wakati. Lakini wanawake wamepewa kipaumbele kwa sababu wanaogopa madeni, na isitoshe majukumu sasa hivi wao yamekuwa wamewabana sana kutokana na sisi wanaume wenyewe sio waadilifu.
Kivipi sisi wanaume sio waadilifu?
Na ndio maana nasema hivi kwamba wanaume wakishapewa pesa wanakuwa sio waadilifu hata kwenye kurudisha, wengine wanakimbia wani. Kwa hiyo wanawake waoga wapo kikazi zaidi kwa sababu kutokana na wanaume wanaaminika kutokana na wanaume zao wanawakimbia.
Wanaaminika, wanakopesheka.
Kwa hiyo wanakuwa serious na majukumu yao. Kwa hiyo sasa hivi wao ndio wamekuwa zaidi kuliko hata sisi kutokana na uadilifu wanao sana wa wanawake.
Na mtazamaji, haya ni maoni mseto kutoka kwa wananchi maeneo haya ya vetenari hapa Dar es Salaam. Sina shaka umeyasikia vyema sana. Turudi hapo studioni kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri wakati huu wa Morning Trumpet, hasa kwa mada hii muhimu na mtambuka kwa wakati huu.
Naam, Jafari, shukran sana. Sasa hapo swali na jibu tumepata Walter, labda utuambie kwa nini wanaume wanatajwa kuwa chanzo cha wanawake kuwa vinara katika uchukuaji wa mikopo.
Yeah.
Kuna namna hii mada kama vile iliandaliwa kutukandamiza.
Na unajua mimi wakati tunaingia kwenye mjadala mimi nilifikiri ili jambo halituhusu.
Mimi nilijua linahusu wanawake tu, kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuja kwa ajili ya kutoa maoni.
Ghafla umejikuta
Ghafla tumejikuta tumewekwa kwa asilimia kubwa.
Tumepenyezwa.
Na sababu zimefanana karibia wote waliozungumza.
Yes. Kwa kweli ukiangalia hili sababu ambazo wamezitoa kina mama ni sababu za jumla, lakini ukija kuangalia kwamba ni kwa nini au ni sababu gani ambayo inapelekea kwamba wanaume wanashindwa kutekeleza majukumu yao, kwa sababu ukija kuangalia pia asilimia kubwa ya hawa kina mama ambao wanalalamikia wanaume wengi utawakuta pia ndoa zao zimekwisha kuvunjika. Kwamba au wengine hawakuingia kabisa kwenye ndoa au pengine wamezaa na wanaume ambao wako kwenye ndoa kwa maana wengine wanasema masingle mother, walikuwa wanajishikiza.
Walikuwa wamejishikiza huko,
Sasa ikitokea mwenye jimbo lake akasema kwamba akagundua mchezo na akafunga mlango, maana yake ni kwamba mwisho wa siku kunakuwa na hayo magumu.
akagundua mchezo, akaziba mianya.
Lakini nikijikita zaidi kwenye mada hii ya leo ya kwamba ni kwa nini wanawake wamekuwa ni vinara. Kwanza yako mambo mengi kama walivyotaja akina mama wenyewe, lakini kuna haya masuala ya kijamii, kwa maana ya kwamba shughuli za kijamii, nazungumzia masuala kama sherehe hizi, masendofu, kitchen party, sijui baby shower na mambo mengine kama hayo. Ukiangalia haya yamekuwa ni sababu mojawapo kubwa sana ya kina mama kuchukua mikopo kwenye hii mifumo ya kidigitali, kwa maana ya kwamba wana vikundi ambavyo wanashirikiana. Sasa unakuta kwa mfano jambo limemfikia mwingine na yeye wakati huo unakuta kwamba hana pesa, na ukiangalia fursa iliyopo ni yeye kuweza kwenda kuchukua kupitia hii ambayo ipo kwenye mitandao hii ya mifumo hii ya kidigitali. Kwa hiyo unakuta kwamba asilimia kubwa wanakwenda kule kwa ajili ya kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani wanaweza kukidhi takwa hilo ambalo unakuta kwamba tayari wameshakuwa committed kwenye jamii. Lakini ukija kuangalia sababu nyingine, kuna hivi vitu tunaviita michezo akina mama ambayo wanayo sana hivi sasa, hasa ukienda huko kwa mfano huko Buza, huko wapi, maeneo mengi kuna hiyo michezo kwamba mnakuta kila wiki kuna mtu anapokea, kila mtu kila wiki
sana upato kila siku,
Yeah.
au kila siku unatakiwa utoe kiasi fulani kiasi fulani kwa wiki, kuna mtu anatoka hivi hivi.
pressure.
Sasa ukija kuangalia ni kwamba wakati mwingine hao wanaofanya hizo shughuli za namna hiyo hawana vipato vya uhakika. Kwa maana ya kwamba sasa kama huna kipato cha uhakika, maana yake ni kwamba na wakati mwingine wamewekeana mpaka fine kwamba ikifika saa 4 usiku hujaweka hiyo hela, maana yake ni kwamba unatakiwa kuna asilimia kadhaa unatakiwa uongeze. Kwa hiyo sasa unaweza kuona hiyo pressure kubwa inamfanya mwanamke kufanya lolote lile alimradi aweze kupata fedha hiyo na kuweza kuipeleka kwa kijumbe. Kwa hiyo michezo kama hiyo imekuwa ni sababu kubwa sana inayowasukuma akina mama kwenda kuchukua mikopo ambayo inapatikana katika mifumo hii ya kidigitali. Kwa hiyo sio tu kwamba ni kwa sababu ya watoto, kwa sababu tu ya wengine wanasema kwa sababu ya biashara na vingine, lakini hizo shughuli hizo zimekuwa ni mojawapo ya sababu mama za akina mama kuchukua hii mikopo ya kwenye mifumo hii ya kidigitali. Na hasa ukiangalia kwa tafiti zilizofanywa, asilimia kubwa wanasema kwamba watu ambao wana uthubutu mkubwa wa kuchukua mikopo ni akina mama ukilinganisha na akina baba. Sio tu kwenye mifumo ya kidigitali. Sasa hivi hata ukienda kwenye mifumo hii ya taasisi za kifedha, asilimia kubwa ya wanaochukua mikopo ni akina mama ukilinganisha na akina baba.
Sio kwamba wanaaminika zaidi kuliko sisi kaka.
Sasa ndio nakwenda kwamba ukija kuangalia kwamba kuaminika kwao ni kutokana na pia na sheria kuwapa kipaumbele zaidi akina mama, kwamba kuna taasisi ukienda mwanaume na mwanamke ukwenda kukopa, mwanamke anaweza akapewa kipaumbele kikubwa zaidi ukilinganisha na wewe. Hata ukiangalia zile fedha ambazo zinatolewa na serikali, ile 10%, akienda mwanamke na mwanaume unakuta kwamba mwanamke anapewa nafasi kubwa zaidi.
Kwanza zile hamna za wanaume, ni
Na hapo
Wanaingia kwenye kundi la vijana.
wanawake, watu wenye ulemavu na vijana.
na vijana. Sasa vijana hapo pia kuna wanawake, kwa sababu vijana ni jumla.
Ndio.
Sasa ukija kuangalia pia kuna ile wanaume wamewapa wanawake kutokana na hizo sheria, wamewaweka wanawake front.
Kwamba wewe nenda kachukue mkopo. Yaani nyuma yake yupo mwanaume, lakini mwanamke ndio ambaye amefanya nini? Amewekwa front, amepewa pale elimu, mwanaume ameweza kumhamasisha vile ambavyo ameweza kumhamasisha. Kwa hiyo mwanamke anaenda kuchukua ule mkopo, unakuta mwanaume yuko nyuma ya ule mkopo. Ipo sana katika familia nyingi. Kwa hiyo ikija kutokea kwamba mwanaume anashindwa kulipa ule mkopo, maana yake kwamba lawama zote anazibeba mwanamke. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kuna ile kwamba wanalalamika kwamba wanaume watekeleze majukumu yao, wengine wameachiwa mikopo. Na hata ukija kuangalia sasa hivi baadhi ya sababu kubwa ambazo zinapelekea migogoro mikubwa kwenye familia, hata zile familia zenye uwezo na familia za kati, ni kutokana na sababu hiyo kwamba mwanamke aliwekwa mbele kwenda kuchukua mkopo, lakini matokeo yake unakuta wakati mwingine mwanaume anarudi nyuma. Na ndio maana ukiangalia kitakwimu wanakwambia kwamba kati ya asilimia 81 ya wanaochukua mikopo ni wanawake, wanaume unakuta ni asilimia takriban 74. Lakini ukija kuangalia ni kwamba wanawake wameaminika sana kwenye mikopo kuliko wanaume, kwa sababu wanawake ni asilimia 1.5 tu ambao wanakuwa na shida kwenye urejeshaji wa ile mikopo, ukilinganisha na asilimia ya wanaume ambao ni zaidi ya asilimia 15.3, ambao mara nyingi inapofikia kwenye kurejesha mikopo wanakuwa na sababu nyingi au hawaonekani tena.
Hawa hawaonekani tena
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba wanawake wanapewa priority kubwa, na hii ni kutokana na kwamba pia wanawake wamekuwa na shughuli nyingi ndogo ndogo ambazo zinawapatia kipato kila siku ukilinganisha na upande wa wanaume. Ukiangalia kwa mfano, angalia alivyokuwa anawahoji pale, asilimia kubwa ni wanawake ambao huyu anaganga kitumbua, yule anakanga sijui ya andazi, yule anafanya hivi, na vyote hivyo vinauzwa hapo hapo. Kwa hiyo ana uwezo wa kutengeneza shilingi 5,000, 10,000. Kwa hiyo hata hii mikopo ya kidigitali focus ni kubwa, haikuwa ni wanaume. Focus ni kubwa ilikuwa kwa kina mama.
Sawa sawa kabisa. Na sasa tuangalie, uligusia kidogo kuhusiana na kitu ambacho unazingatia katika kuchukua mkopo.
Katika kukopa.
Sasa Janet amekuwa pia akitoa mafunzo kuhusiana na vitu vya kuzingatia unapoenda kuchukua mkopo, hasa mkopo wa biashara. Janet, katika mgawanyo huo wa asilimia, tayari umeanzisha biashara yako, ili uchukue mkopo, kwa kujua sana natakiwa nichukue kiasi gani, unapaswa kuzingatia vitu gani?
Okay. Kwanza kabisa na tunarudi kama hapo alivyosema madam hapo Haika Studio kwamba lengo kubwa la mkopo au ukitaka mkopo usiwe mzigo au usiwe mwiba wa kupelekea mpaka depression, afya ya akili au ukakimbia nyumba au familia. Lengo kubwa la mkopo ni kuboresha. Wapo ambao wanafikiria kuchukua mkopo kwa ajili ya kuanzisha, si kitu kizuri sana, kwa sababu kwenye kuanzisha hauwezi jua mrejesho utakuwaje, lakini lengo kubwa la mkopo ni kuboresha. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza lazima uwe na kitu ambacho kipo physical, sio tu una wazo alafu unaenda kufikiria kuchukua mkopo. Uwe na kitu, kama ni biashara iko mahali unaona kabisa haifanyi vizuri, lazima kwa mantiki hiyo au kwa mazingira hayo ndipo tunaruhusu ukachukue nini mkopo. Lakini kitu cha muhimu sana kuzingatia kwenye mkopo, riba ya mkopo. Na hapo ndipo watu wengi wanapoanguka au wanapofeli kwenye mikopo. Mtu anapofikiria kuchukua mkopo, tunasema unakuwa na desperation, yani nataka tu nipate huo mkopo, yani biashara yangu tayari, unakuwa na picha kichwani ambayo unataka kuifikia. Na kwenye riba kuna baadhi ya taasisi au kuna baadhi ya kama hivyo tunasema hizo program za kwenye simu, ukitafakari vizuri riba unaona yani ni zaidi ya nusu. Mfano mtu anakwambia kopa 200,000 unarudisha 300,000, yani maana yake yani ni asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta na hapo unarudisha, ikitokea hujarudisha unaweza ukajikuta unarudisha 400,000 au 500,000 na zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulichukulia tafakari kwa ukubwa sana ni riba inayosemwa juu ya mkopo. Na hapo kwenye riba usikurupuke, tulia tu, uliza. Kwa mfano hii riba ikitokea sijapata, ikitokea nini, utaweza kuielewa vizuri namna ambavyo utarejesha. Na kabla hujafikiria kuchukua mkopo, kuna mambo mengine ni muhimu kujiuliza na kujitafakari. Ili mimi hii fedha ninahitaji kwa uharaka kiasi hiki? Hilo ni swali muhimu sana kabla hujachukua mkopo ujiulize, kwa sababu kuna Kuna mazingira mengine ya biashara kabisa kabisa, unaona biashara inataka kukua, biashara inataka kupiga hatua, lakini si kwa ukubwa huu ambao unaofikiria wewe, katika maana ambayo ungekaa ukaendelea kuiboresha biashara yako, ile fedha ambayo unaitaka kuichukua ingepatikana pale pale kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo watu wengi tunaona tu kuna uhitaji, unakuta mwingine mzunguko wake ni wa kawaida na amekuwa katika biashara, anaona hapa kuna uhitaji wa kukuza jambo fulani, lakini biashara inaendelea, anajiripa taratibu na anaona akipiga hatua, akiongeza labda kufanya marketing, akiongeza utangazaji, wateja wanakuja. Kama uko katika hatua hiyo, usikimbilie mikopo, kwa sababu biashara inaweza ikaendelea ikafanya vizuri, ukapata fedha ya kujikuza hapo, kwa sababu mkopo si wa kila mtu. Mkopo ni kwa yule mwenye uhitaji kwa kiasi kwamba nisipoboresha au nisipofanya hivi naweza ikafa kabisa au nikarudi nyuma kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hilo jambo la kujiuliza hapo, ni kweli ninahitaji fedha kwa sasa hivi? Hilo ni swali la muhimu sana. Unaweza ukawa unachukua fedha ambayo ikakupelekea kwenye mzigo wa madeni, ukakuingiza kwenye changamoto, ambapo hiyo fedha ungetulia ukajiwekeza taratibu, ingejilipa au ingepatikana kwenye biashara. Kwa hiyo jambo la riba ni la kwanza, lakini jambo la pili ni utaratibu wa urudishwaji na namna ambavyo unaweka, tunasema collateral. Ikitokea hujarudisha ile fedha ambayo wanakwambia, nini kitapotea? Kwa sababu kuna baadhi ya riba mtu anakwambia chukua hapa labda milioni 15, usiporudisha tunauza kiwanja cha milioni 50. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivi nini nakipoteza, nini nakipata. Watu wengi tukiwa katika hiyo wakati wa kutafuta mikopo, yani hausikilizi vizuri, unaambiwa kitu gani kitapotea, yani uko jicho lako, masikio yako katika kile kiasi cha fedha. Kwa hiyo wewe ni mwanadamu, wakati mwingine kuna changamoto. Kwa hiyo piga mahesabu vizuri, unaweza ukachukua milioni 5 ukapoteza kitu cha milioni 20. Nini utapoteza ikitokea haujapata huo mkopo? Lakini utaratibu pia wa udaiwaji, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi hadi tumeshawahi kusikia mtu anadaiwa mpaka wanakupiga, mpaka wanataka kuondoa maisha yako, na mwingine wanakuja kukudai mpaka ofisini, watu wanajificha, yani maisha yako yanakuwa unashindwa kufanya kazi kwa ubora.
Sawa, Janet.
Lakini jambo la tatu na muhimu sana kuzingatia
Akishakuwa na list yake mpaka iishe.
ni jinsi ambavyo nikiupata, yani tunasema mazingira ambayo mkopo una yani nashindwa namna ya kuiweka katika maana ya mahusiano yako na kile ambacho umekiweka kama, kwa sababu kuna mahusiano yako na jamii inayokuzunguka, kwa sababu kama hizo taasisi za fedha ambazo tunasema mtu unakopeshwa wewe, lakini ikitokea hujalipwa, I mean, ikitokea hujalipa, wanatumiwa message watu wako wa karibu, wanapigiwa simu watu wako, huyu ni tapeli, huyu ni nini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta bosi, mazingira ofisini, mchungaji wako wa kanisani akatumiwa message akaambiwa muumini wako ni tapeli. Kwa hiyo mazingira yako wewe na watu wako wa karibu ambao wanakuamini. Kwa hivyo ni vitu vya kwa uchache, lakini vipo vitu vingi sana. Na mimi nipende tu kuwakumbusha Watanzania, mkopo ni mtego kama ilivyo mitego mingine. Kwa maana ya ni rahisi kuingia, ni ngumu kutoka. Kwa hiyo kabla hujafikiria kukopa, kaa jitafakari vizuri. Fedha nyingine ambazo unataka kuzichukua mahali pengine, ukipunguza bajeti, I mean, ukiwa na bajeti ukapunguza matumizi, ukatembea kwa nidhamu, unaweza ukaipata ile fedha.
Naam.
Kikubwa tuwe na malengo ya muda mrefu.
Tutarejea kwako Janet, na katika hilo sijui Janet unatusikia pia?
Lakini Janet anatusikia bila shaka eh?
Nakusikia.
Okay, sawa sawa, basi tutarejea kwako, maana tulikuwa tunajaribu mara kadhaa kukuita katika hilo.
Kukuita kabisa.
Na Aika, katika nidhamu ya mkopo, kwa sababu umetueleza zaidi ya miaka 16 umekuwa ukikopa na imekuwa na manufaa makubwa kwako, kwa sababu kuna mitazamo pia ya kwamba mtu akikopa labda anaweza akawa hana furaha, lakini tofauti kwako pia, au inaweza ikamletea changamoto.
Ndio.
Nidhamu ya mkopo, ukielezwa labda ushauri kwa mtu ambaye anachukua mkopo, ni mambo gani ambayo anapaswa kuzingatia ya muhimu matano?
Okay. Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia ambayo mimi ndo nimeyaishi kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Kitu cha kwanza, nikichukua mkopo, hela yote ya mkopo naifanyia kazi husika.
Asiigawe.
Asiigawe akafanyia mambo mengine. Kwa hiyo mimi katika mikopo yote mitatu niliyoichukua, yote iliingia kwenye kazi husika. In fact wala sio kwamba hata ilitosha. Japo despite kwamba ilikuwa ni amount kubwa nachukua za hela, lakini zilikuwa sio kwamba zinatosha. Kwa hiyo yote iliingia kwenye biashara iliyokuwa inahusika, maana ilikuwa ni mikopo ya biashara. Kitu cha pili cha muhimu, mimi waga nikisha kopa sasa, priority ya kwanza kwenye kila kipato ni marejesho. Yaani watu wengi marejesho, sasa mimi nafahamu watu wengi ambao wamekopa, marejesho ni kama anatia huruma, yani kama vile anaionea huruma ile taasisi. Sana mtu akikukopa uje kuona hata watu binafsi, eti mtu unamkopesha alafu kurudishia unaanza kugombana naye.
Unaanza kumueleza kwa nini unahitaji hiyo fedha.
Na sio kwamba ana kipato, ni kwamba tu anadharau marejesho. Kwa hiyo watu wengi wana culture ya kudharau marejesho na kutokujali na kutokuheshimu. Kwa mimi nikichukuaga hela, nidhamu ya pili na kuga nao ni heshima yule mtu aliyenipa ile pesa ambayo ni taasisi ya pesa, na uwajibikaji kwenye marejesho ya ile pesa husika.
Uwajibikaji.
Kitu cha tatu sasa, ninakuwa na watch my spending, my life na kila kitu. Yani nakuwa more careful kwa sababu unajua unaweza ukajikuta unapokea hela nyingi sana. Kumbuka labda mzunguko wa hela yako ulikuwa milioni 10. Ghafla umekuwa milioni 30. Unajua ni rahisi sana kujiona kama vile umekuwa milionea, una mahela mengi, yani ya bilionea, ukaanza kuishi lifestyle.
Yeah.
Yani most of the time mimi I don't change lifestyle nikishapata hizo hela, kwa sababu kweli kabisa mzunguko wa hela utaongezeka. Kwenye account utakuwa unaingiza hela nyingi zaidi, kwa sababu si wateja wameongezeka, utakuwa unaongeza hela zaidi. Sasa ni lazima unapokuwa umebadili, yani level yako ya kipato ya mzunguko, unapotoka hapo kwenye milioni 20 ukaenda kwenye milioni 50 au milioni 100, ni lazima ile mindset yako always ukumbuke ya kwamba hizi hela sio za kwangu. Unajua ni kama watu wanauza biashara za vinywaji au vifaa vya ujenzi. Unaweza kukuta asilimia 90 anaweza kana kupokea bilioni 5, lakini ya kwake ni milioni 100 tu. Yaani kwamba asilimia ile 90 sio ya kwake. Yaani kuna biashara za namna hiyo watu wa wholesale wanaelewa. Kwa hiyo kitu cha tatu, napokuwa na ule mzunguko mkubwa, bado akili mwangu always nina ile discipline. Yaani kuna inafanya nidhamu na kwaga nimeitengeneza kwamba hela sio ya kwangu.
Yeah.
Unajua, of course kuna bidi ile kuizoea kwanza hela, kwa sababu unakuwa hujaizoea hela, kwa hiyo unabidi uizoee hela nyingi and then ujue kwamba hii hela sio ya kwangu, inatakiwa iende kule sehemu husika. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho nafanyaga, ninaongeza nguvu na kasi ya kazi.
Unaizoeaje hela?
Kwa sababu kumbuka sasa, okay, mimi nilikuwa na milioni 100, nimechukua milioni 500 za mtu mwingine. Umeelewa?
Shikilia hapo hapo.
Kwa hiyo sasa inabidi niongeze nguvu in terms of kupush biashara sokoni, yani masoko.
Haika, tutakuja hapo kuendelea kidogo. Ngoja tupate kutoka kwa wadhamini wetu. Na hapo uliposema kwamba unaangalia matumizi, nimegundua kwa nini matajiri huwa hawana buku ya karibu. Yaani kwamba kuna buku ya karibu hapo.
Hapana, hapana. Japo ana hela nyingi sasa hizo, hata mabando ameyakalia hapo pembeni, lakini sio ya kwake.
Kabisa kabisa kabisa. Tutarejea kuendelea na hoja hiyo ambayo ulikuwa unaitoa.
Karibu tuendelee nawe na kubwa, tunajadili kuhusiana na wanawake kuwa vinara wa mikopo, chanzo ni nini? Na kabla ya kwenda mapumziko mafupi tulikuwa tunapata hapa masuala muhimu ya kuzingatia katika nidhamu ambayo alikuwa anatupatia Haika Lawere, mkurugenzi mtendaji wa Mbezi Garden Hotel, na ulikuwa katika jambo lile la nne.
Yeah. Matumizi.
Kwamba ninaongeza nidhamu ya matumizi, alafu ninaongeza bidii kwenye kazi, kwa sababu ninajua nimeazima mtaji wa mtu na ule mtaji lazima niurudishie, kwa sababu mimi ninapochukua mkopo najua naangalia pia longevity, yani kwamba kwa muda mrefu kwamba bado nitakuja kumhitaji huyu mtu.
Nidhamu ya matumizi. Yeah.
Kwa hiyo nikiharibu sasa hivi, nikirudi kwake sitaweza kupata tena mkopo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimesema ni kwamba naongeza sasa nguvu ya kazi. Unajua kuna mtu anapata mkopo lakini haongezi branding, haongezi marketing, yani hawi na mikakati ya kimasoko, hawi na mikakati ya kutengeneza jina, hawi na mikakati ya kuongeza customer care kwa mfano, hawi anakuwa hana mkakati wa kuongeza bidhaa. Maana mimi nikichukua mkopo kama ni vitu basi nitaenda ba China kwa mfano, kwa level yangu mimi nitaenda kununua vitu vipya, kila kitu ba kipya hiki na sababu ndio nimeongeza mtaji. Kwa hiyo natakiwa niongeze ile facelift ya biashara, yani iwe bora zaidi na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo unapoongeza hiyo ni lazima kuna mahali umepanda. Kwa mimi ile sasa nikisha ninaiongeza kwenye kila eneo. Kwa kama ni jengo ni jipya, kama ni hiki ni hiki ni. Sasa ile inasaidia kuvuta wateja wapya. Na ndio kitu ambacho wengi kwenye biashara hawafanyi enough. Yaani unapofanya umchukua mkopo, wewe kwenye kitu ambacho unaona kwamba kinaongeza thamani kubwa. Na hata utakapomleta mteja anaona kuna tofauti. Haiwezekani ukakopa mkopo alafu tofauti ikawa ni ndogo sana. Hutaweza kuleta wateja wapya. Kwa ile bidii ya kusukuma kitu sokoni inaendana na maboresho yanayoonekana vividly, yani ya wazi kabisa ya Lile ile nani. Na kwa hiyo kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, obviously ninapata wateja na ninapata faida. Kwa ile sehemu ya faida kama nilivyosema, nina hii sasa nidhamu ya akili yangu, nakumbuka kwamba hii pamoja kwamba nina hizi digit 9 kwenye akaunti, lakini hapa 95% ya hii pesa sio ya kwangu. Kuna sehemu ni ya mkopo, kuna sehemu labda ni ya kodi, kuna sehemu ni ya matumizi ya biashara, alafu mi faida yangu kata ni 5% tu. Sasa ukishakuwa na hiyo mentality inakusaidia, ukiona pesa haubabaiki. Maana kuna watu ambao unatoka kishachukua mikopo, kachukua ba ni tailoring, kachukua mashine 10 za kushonesha, kashapata oda kibao, kashaka duka jipya. Akishapata hela, kitu cha kwanza kaenda kununua Range sijui Velar, ameenda kukaa baa huko kwa sababu tayari maisha yamebadilika, anafuata marafiki wapya. Lakini sasa kitu kama kingine ambayo nidhamu nakuwa nayo sasa ni ile tu kwa ujumla kwamba nina nidhamu ya kwamba nitahitaji pesa. Kwa sababu mimi mara nyingi nina tabia ni kwanza mimi na maono ya muda mrefu. Kwa hiyo napochukua mkopo wa kwanza, tayari akilini mwangu waga najua nataka nini cha pili na cha tatu na cha nne. Na najua vitu vinahitaji hela tena even more. Kwa hiyo nikichukua huyu ya kwanza, nina tayari jicho langu limeshapita kwenye ile eneo la kwanza. Kwa hiyo nikichukua hapa nakazana kumaliza hii ya kwanza. Hata sasa hivi niko na mkopo wa tatu. Huu mkopo wa tatu utakapoisha, tayari nina maono mengine yameshaenda mbele. Unapokuwa una maono ya mbele na ukajua kwa kwamba always utahitaji somehow mtaji. Even though kwa sasa hivi ongezeko la kuhitaji pesa linaenda likipungua kwa sababu tayari hii miaka 16 nimeshasogea parefu. Kwa kama nilikuwa nasema na mtaji wa milioni 500, labda nasema so capital ni value. Labda nilikuwa na milioni 500, basi na bilioni 1, au kama nilikuwa na 100 tayari na 500. Automatically hata in terms of cash flow yako imeshaongezeka. Kwa hiyo sasa hivi nikihitaji nitahitaji kidogo, lakini bado naweza nikahitaji. Kwa hiyo sasa hivi bado naangalia mbele, tayari na mradi ambao uko kichwani tayari, na tayari nimeshaweka mikakati ya kupata mkopo mwingine, kwa sababu mkopo wangu wa mwisho unaisha mwaka kesho. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya kuangalia pia mbele yako inakupa nidhamu ya marejesho. Sasa watu wengi anaangalia tu hapa sasa hivi, kwa hiyo anakuwa hajali. Na kwa sababu anafanya kwa ajili tu ya mahitaji, anakuwa ndo kabisa hana motivation yote ya kurudisha.
Yeah.
Na mwingine anakopa asirudishe. Yani intentionally hana mpango wa kurudisha. Mimi nafahamu kwa sababu mimi na mikopo 8 na wala sijali wala nini. Wanakuja wanapiga simu, wanapiga kelele, mimi hata sijali. Ni kwa sababu mtu hana maono yoyote na hana chochote kilichoko mbele yake.
Yaani haika kwa kiwango cha pesa unachokitaja inaonekana ushakuwa mwandamizi kwenye wanasema senior debtor, senior debtor.
Mkopo wa mwisho ulikuwa 1.5B. Mkopo wa mwisho ulikuwa 1.5B ndio niliomba.
Sasa hicho ni kiwango.
Wale vijana wangekuwa hapa wangekwambia umepoa.
Sasa yeye amesema hatoi hela yake hivi hivi.
Wale wakija utatoa.
Kwanza sasa safari sitaki tena kukopa mkopo wote mkubwa. Nitachukua tu mdogo.
Na sasa mimi unajua mimi
Kwa sababu nimeshapata tayari experience na uwezo. Unajua pia mikopo inaongezaga uwezo wa kiakili, kimawazo.
kabisa.
Alafu inaongeza pia audience, yani customers. Kwa sababu wateja waliokuwa nao 2009 sio wateja walionao sasa hivi 2000.
Kwa hiyo imekunufaisha kiufupi.
Kwa sababu hata wateja wameongezeka, hata ubora wa wateja. Kwa sababu the more unakopa, the more unaboresha biashara, the more unapandisha hadhi ya wateja.
Yeah.
Kwa hiyo hadhi ya wateja waliokuwa nao 2009, 2015 na sasa hivi 2025 ni aina ya wateja tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah, hata cash flow uliokuwa nayo sasa hivi hapo inaenda ikiongezeka kidogo kidogo, yani kiasi kiasi. Kwa hiyo unakuwa uko better. Kwa hiyo inakuta kwamba hata ile hali ya kuhitaji sasa pesa nyingi kwa ajili ya mradi mkubwa unakuwa hauna sana.
Yeah.
Kwa hiyo unasema nitasave then nitawekeza, lakini nitaongezea na bado nahitaji hela tena kuongeza.
Yeah.
Kwa hiyo nitarudi tena kwenye financial institution kuomba pesa zaidi.
Na Aika, katika hilo kwenye miaka 16 ishawahi kutokea wakati ambapo ulipitia labda ugumu wa kufanya marejesho ya mkopo, na kama ipo ulifanya nini katika
Hello.
Wakati wa corona.
mazingira hayo? Ndio.
Wakati wa corona palikuwa pana difficulty pale 2020, 21 na 22 kidogo. Lakini kwa neema ya Mungu kiukweli sijui nilivukaje, sikuwahi hata mwezi mmoja kudefault, kutokulipa.
Kuacha kufanya.
Kwa hiyo nililipa despite ya ile miezi ambayo kulikuwa kama kuna lockdown, shutdown au lockdown. Lakini bado niliendelea kulipa. Lakini ilikuwa baada, yani ingeongezeka tu kidogo ile kipindi, ingebidi mimi niombe kwamba naomba jamani, naomba break niweze kukaa nisubirie tena, kwa sababu sikuwa kuna customers, kulikuwa kumefungwa fungwa huku na kule. Kwa hiyo hicho kipindi kidogo kilinishake, lakini apart from that haijawahi kutokea kwa sababu mimi nina nidhamu. Unajua unapokuwa na nidhamu unaona kwa sababu pesa yote ikiingia unajua sio ya kwako. Yaani mimi nikiwa na hela yote ile na assume asilimia labda 5 tu ndio ya kwangu, nyingine yote sio ya kwangu.
Ndio hela yako.
Kwa hiyo inakaa pale, unaweza ukadhani labda ni nyingi, lakini sincerely najua kwa sababu hela sio ya kwangu. Na hiyo ndio nidhamu pekee ambayo hata mtu yote anafanya biashara leo hii ananisikiliza. Unapoangalia biashara, andika yale mambo yote. Kwa mfano una marejesho ni milioni 5, iweke pale.
Una kodi, unajua sasa nataka kulipa milioni 3, ziweke pale zile kodi. Una matumizi ya kila siku, kununua bidhaa, sio umeme, renti ya nyumba ni nini, labda ni milioni ngapi. Hapo tayari utakishangaa 80% ya ile hela sio ya kwako. Kwa kama unaongea kwa sababu na milioni 500, labda milioni 400 sio ya kwako. Kama na milioni 5, milioni 3.5 sio ya kwako. Kwako kama ni 500,000 tu. Unaona?
Yeah.
Sasa ile ukishakuwa na hiyo nidhamu inafanya kwamba hata ikitokea mtu anakuja kukukopa, sina. Yaani mimi neno sina, hapana, no. Ni sentence ambayo ninao kila siku. Najua watu wanaweza kawa wanipendi, wanaweza kawa wananichukia, lakini wanakuona kama vile umejaza watu kwenye biashara, wanakuona una watu wengi, lakini mtu anakuja kumwambia milioni 1, unaambia sina. Ni kweli unajua sina.
Hauogopi kuitwa? Kuna watu wanasema huyu mchoyo, atoi, hasaidii.
Mnoko, mchoyo. Yaani tena hiyo sisi Wachaga tushazoea kwamba sisi ni tunaonekana ni wachoyo, ni wabahili, hatupendi, lakini ni kwa sababu tuna nidhamu ya pesa kwamba ile leo unavyoona mimi na wateja wengi hapa, lakini pesa yote walioileta hapa ni ya benki.
Iron lady.
Hii walioileta hapa ina majukumu yake yote, sio ya kwangu.
Yeah. Yeah, inabidi uwe na nidhamu kama mtu anayefanya kazi benki, anashika hela nyingi lakini sio za kwake.
And sincerely sio ya kwangu.
Sio ya kwa.
Na ndio maana mtu apata tamaa anaiba, anachunga mchongo wa nje anakuja kuiba.
Unajua hata kama wanakuchukia, sisi wanaume tumekupenda kwa sababu katika maelezo yako yote hakuna sehemu umetulaumu.
Umemlaumu mwanaume.
Hapana, mwanaume husiki. Kwanza mimi nimeshangaa, samahani kusema, sikusema comment kuhusu hilo jambo, lakini sikuulizwa hilo swali. Lakini sikuweza, okay, najua wanaongea kuhusu perspective ya matumizi, lakini wanasema kwenye maisha ukitaka ufanye utatuzi wa maisha yako, take responsibility, take accountability. Chukua ile tatizo limiliki wewe. Ukishalimiliki unaanza kutafuta solution wewe kama wewe.
Yeah.
Kwa mimi kwenye maisha yangu baba yetu alifariki mwaka 99. Mama akawa amebaki. Tukajikuta kwamba biashara imerudi nyuma sana. Kwa hiyo iko mbali na reality. Nisingeweza kulaumu kwamba nimefiwa, nisingeweza kulaumu baba mama hivi au sisi watoto hivi.
Baba hayupo.
Ehe. Nilichukua lile wajibu nikasema sasa hii ni kazi yangu kutoka hapa nilipo niende. Sikuomba msaada wa mwanaume wala wa baba wala wa nani. Mimi kama mwanamke, mimi mwenyewe jinsi nilivyo, nilijisimamia, nikaenda benki mimi kama mimi, nikapambana kupata mkopo na nikarejesha mimi kama mwanamke miaka 5, nikarejesha mkopo wa pili kama mwanamke miaka 10, na huu ni mwaka wa 15, wa
Mashallah.
Okay.
16 narejesha. Hakuna sehemu ambayo mwanaume amehusika. Inawezekana tatizo kali limetokea kwenye engo hiyo engo, lakini anahusika vipi na matatizo yangu?
Sema hili
Ni kwa sababu mimi nachukua uwajibikaji.
Hilda anasikia.
Unaona?
swala la mkopo unachukua mwenyewe afu unalaumu mtu mwingine.
Yeah. Unalaumu mtu mwingine.
Yaani ile tafakari.
Yaani
Kwa hiyo wanapolaumu, najua ile perspective pana ya kwamba tulitakiwa tukae ndani, tumejipaka hina, tumejipaka wanja, tunapokea. Lakini mimi nadhani bado na masculine energy. I don't really care about who is who, na tatizo limetokea wapi. Kwa sababu always matatizo yanatokea kwenye engo mbalimbali, za kama umefiwa.
Yeah.
Kwa sababu shukuru wewe hata unasema kwamba kuna mwanaume yuko hai. Angeweza kama amekufa pia hayupo.
Yeah, kabisa.
Utasema kwa sababu yule marehemu. Hapana.
Yeah.
Ameshatokea.
Sure.
Sasa wewe kama mwanamke mwenye mikono, mwenye akili timamu, unafanya nini kutoka hapo ulipo? Sisi tulichukua hatua, mimi nilichukua hatua, nikafanya na nikaenda, na hakuna sehemu ambapo namlaumu mwanaume wala ambapo nitamlaumu mwanaume hata siku moja kwenye maisha yangu. Hapana, matatizo yangu ni wajibu wangu kuyatatua.
Na mdogo wako Hilda pia atakuwa amekusikia.
Asante.
No.
Usipopewa, usipotumiwa nauli, nauli ni jukumu lako,
No.
Yeah.
matumizi ni jukumu lako.
Sasa hivi hata nauli sana, sijapata nauli.
Ukishamiliki wajibu wa majukumu yako ya maisha, hutomwasani mtu yoyote wala hutachukua, hutaweka emotions kwenye mambo mengine hata siku moja.
Yeah, see. Kabisa.
Hilo limesikika vyema kabisa.
Yeah, kabisa.
Na ukumbi upo.
Upo tayari? Kwa hiyo
Ana ukumbi na yeye.
tunasubiria.
Kabisa kaka.
Ndugu zangu. Wote.
Tumeona tupenyeze pia hapo hapo.
Atapenyeza tu maana tuko na mkurugenzi siku hiyo, sije kukutana na manager mambo yakawa magumu.
Basi tutazungumza, tutakusaidia.
Atapata discount nzuri kabisa.
Tusaidia sisi.
Kabisa.
Unasikia imepita.
Ya uzuri ni dada yangu, kwa hiyo
Kijana naye anatusikia huko aliko.
Walter kama mshauri sasa wa masuala ya uchumi, hebu tuambie mambo ya kuzingatia na ambao unaweka msisitizo zaidi.
Ukweli ni kwamba mambo ya kuzingatia kabla ya kuchukua mkopo, lazima uone kabisa kwamba kuna uhitaji. Kwamba je, kabla ya kuchukua mkopo usikutane tu na tangazo la mkopo ukakimbilia kuchukua mkopo. Lazima uangalie kama kuna uhitaji wa huo mkopo kwa wakati huo, kwa sababu wakati mwingine watu wengi wanachukua mikopo hata kwa mfano wale walioko kwenye familia, kabla hata ya kuzungumza na mwanafamilia mwenzake, kwa sababu tu ameingia Instagram amekutana na tangazo kwamba mkopo unaupata kwa bei rahisi, weka tu namba yako ya simu unapata mkopo. Matokeo yake unakuta kwamba hata hilo tatizo ambalo pengine angemweleza mume wake au angemweleza mke wake lingeweza kupata ufumbuzi. Kwa hiyo lazima uangalie kama kweli unauhitaji huo mkopo, lazima uhakikishe kabisa kwamba mkopo huo unahitajika. Na wakati mwingine Kabla ya kuchukua mkopo, hakikisha pia unawasiliana na wataalam kama umekosa ushauri, ili uweze kupata ushauri. Umeona, kwa mfano, kabla ya kujenga mtu anatengeneza BOQ, anafanya nini, zote hizo ni kwa ajili ya kuweza kukusaidia kuweza kuona kwamba unahitaji mkopo kwa kiwango gani, kwa sababu watu wengine wanachukua mkopo zaidi hata ya kile kiwango ambacho kinahitajika, na ndio maana unakuta kwamba wanaanza kubadilisha mpaka mfumo wa kuishi, kwa sababu amekuwa na ziada ambayo ilikuwa haihitajiki kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wakati mwingine unahitaji mkopo kulingana na ushauri ambao pia umeweza kupata, ushauri wa kitaalam, sio ushauri wa nyumba ya pili, nyumba ya tatu, wanakushauri wewe chukua tu. Sio kila mmoja anakuwa na nia njema na wewe. Atakwambia chukua utalipa, wakati anajua kabisa kwamba mwisho wa siku vyombo vitapigwa bei, makochi yatapigwa bei na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuzingatia, lakini pia tuhakikishe tunapata elimu kuhusiana na masuala ya kifedha. Elimu sasa hivi inapatikana popote pale. Ingia kwenye mitandao ya YouTube, ingia kwenye Google wapi, na inapatikana hata kwa lugha ya Kiswahili tu, ili uendelee kujipatia maarifa na ujuzi wa kutosha kuhusiana na masuala ya kifedha, ili ikupunguzie kukurupuka, kwa sababu kutokuwa na elimu ya fedha inafanya watu wengi wanafanya maamuzi kwa kukurupuka, na kwa kukurupuka huko kunawapelekea wengi kushindwa kurejesha mikopo, na matokeo yake unakuta kwamba watu wanapoteza mali zao, wanapoteza biashara zao, wanapoteza vitu vingi. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba tunajipatia elimu ya kutosha juu ya masuala ya mikopo. Lakini fanya tafiti. Tafiti ni jambo muhimu sana, kwa sababu hata viwango vya kibenki vinatofautiana. Kuna benki A, benki B, benki C, benki D. Na ukienda kuangalia kwamba viwango kwa mfano vya riba kwenye hizi benki au kwenye hizi taasisi za kifedha hazifanani. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya utafiti juu ya kwamba ni wapi ambapo unaweza kuchukua mkopo, lakini zaidi pia kwa kuangalia pia riba na sheria zao. Kwa sababu kuna sheria. Unajua kuna mabenki mengine unaweza ukachelewesha miezi miwili mitatu wakakupa grace period. Lakini wengine ni kwamba tukifunga tumefunga.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba unafanya utafiti ili utakapokuja kufanya maamuzi uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi zaidi, ambayo yatakuja hayatakuweka kwenye wakati mgumu pale ambapo utakuwa umeshindwa kufanya marejesho ya mkopo wako. Kwa hiyo na haya yote ukiweza kuyazingatia, maana yake ni kwamba utapunguza lawama. Utapunguza lawama kwa sababu utakuwa umejiridhisha kwa asilimia angalau zaidi ya 80 kwamba hapa ninakwenda kuchukua mkopo au mkopo unaochukua ni sahihi kwa wakati ambao nimeuchukua. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wengi ni vizuri sana kuyazingatia ili kuweza kuhakikisha mikopo yao. Lakini pia ni vizuri sana kuhakikisha kwamba mikopo mingi ambayo tunaichukua isiwe ni mikopo kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida. Hiyo ni hatari sana. Mikopo kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni hatari mno, kwa sababu kumbuka, mikopo kwa matumizi ya kawaida hayana mrejesho wowote, kwamba kama umelipa mchango wa harusi hakuna namna ambapo kwamba kuna faida utapata au chochote, au kwamba umelipa sijui baby shower au vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba hakuna mrejesho wowote. Sasa hivi ukiangalia ni kwa nini wanawake wengi wanakuwa na mikopo. Unaenda hata kwenye msiba, sisi wanaume tunaenda tumevaa tu mishati yetu, mwingine amekuja na la blue, la njano, la nyeusi, we don't care. Lakini inaenda kwa kina mama, unaweza ukashangaa ukasema hivi huu ni msiba au ni kitu gani? Kuna sare ya blue, kuna ya pinki, kuna ya sijui kitu gani. Yote hiyo ukija kuangalia kwamba sio wanawake wote wanakuwa na uwezo. Sasa wengine ni kwa sababu tu wamekuwa kwenye haya makundi yes, wenzao wanafanya sasa, na kila shughuli, kila msiba, wewe una vikundi sita na kila msiba una sare yake, una nini.
Kuna wenzao nao wamefanya,
Sasa unaweza kuona shughuli nyingi za kijamii, harusi na vitu vingine kama hivyo.
Au shughuli nyingine za kijamii kama harusi na nini.
Matokeo yake unakuta kwamba wameelemewa. Sasa katika kuelemewa huko unafanyaje? Ndio hiyo mikopo chapchap. Sasa mikopo chapchap itakuumiza. Yani itakuumiza kwa sababu umeingia katika dimbwi ambalo ni zito. Na ndio maana unakuta kwamba hata kwenye familia hii inapelekea migogoro mingi sana. Baba anatoa hela kwa ajili ya kununua nyama, lakini unasema Wale dagaa za buku zinatosha kwa sababu tayari
Sio dagaa ya nyama.
Dagaa nyama badala ya nyama.
Nyama ni nyama, dagaa ni dagaa.
Kwa hiyo sasa unakuta mwisho wa siku watoto wanapigwa tu maharage pale. Yani kwa sababu mama anabidi arejeshe marejesho, ana huku ana huku, amekopa kule, amekopa kule, bado ukienda pia kuna mikopo wanachukua kwenye mitandao ya simu na yenyewe. Kwa hiyo mkandamizo unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba mwisho wa siku anaanza kuona kwamba vile kama mwanaume hatekelezi wajibu wake, lakini mwanaume alitekeleza wajibu wake, lakini wewe ndiye ambaye umekuwa ni sababu ya hayo matatizo ambayo tunakuwa nayo. Na wakati mwingine wanaume wanaletewa madeni ambayo hata walikuwa hawayafahamu. Kwa sababu umeweza kuona hata kwa mfano kuna wale ambao walifikia tu mpaka wakapiga mtu akafa. Mwanaume anashangaa tu gari limekuja, lakini mkopo wenyewe haufahamu. Sasa kwa hiyo ni vizuri kwa akina mama kuweza kuchukua hatua muhimu. Acha kulaumu wanaume, hakikisha mkopo ambao unauchukua kwa sababu maalum. Yani unachukua kwa sababu maalum. Mambo ya kulaumiana hayo.
Lakini pia mwanaume mshirikishe basi huyo ambaye unamlaumu.
Mshirikishe, umemwambia yes. Sasa wewe hujamwambia. Na alafu pia mwanaume ana majukumu mengi. Ametoka kulipa, wengine wanaogopa kwenda kuwaambia kwa sababu ametoka kulipa ada jana, ametoka kufanya hivi, ametoka baba mkwe kule anaumwa, ametoka kutuma hela ya kununua Panado, alafu uje kumwambia kesho kuna unahitaji kijora cha kwenda kwa ajili ya 40 sijui ya mtoto gani amezaliwa huko, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo matokeo yake anafanya maamuzi ya kukurupuka na kuona kama mwanaume ameshindwa wajibu wake.
Kabisa.
Lakini ukweli sio kila wajibu una umuhimu. Wajibu mwingine ni kwa kuacha.
Kabisa. Kwa kumalizia, Aika, una lipi la kuwashauri wanawake?
Tumalizie.
Maana huyu kazungumza kama mwanaume sasa.
Yaani nitaka nimpige na Hilda Kele kwa niaba ya kina mama waliotulaumu.
Tabia, una lipi la kuwashauri?
Mi niseme tu kwamba wanawake wote wanaonisikiliza hapa ya kwamba najua kwamba mna majukumu na labda mzigo wa maisha umewaelemea kwa kiwango fulani, kwa sababu wengine wamekuwa ni single mother, wengine ni labda divorced, wengine labda wamefiwa ni widow, na mambo mengi, na somehow kama tunavyosema mambo yale ya usawa na hivi na vile yamesababisha kwamba majukumu yamezidi. Lakini napenda watu watumie akili kwenye kila jambo. Akili hatuziachi darasani, akili tunatoka tunaanza kwenye maisha. Kwa hiyo kabla hujafanya mambo kwa kutumia hisia na kufanya pressure ya maisha, kwa mfano kama unavyosema elimu ya fedha kaka, kwamba lazima unapopata pesa ishi chini ya kipato. Yaani hiyo sentensi watu wakiweza kujua huo, yani hiyo revelation ukiweza kuielewa ni revelation ya ajabu sana, kwa sababu ukiishi chini ya kipato, wewe unapokea 500,000. Leo unatakiwa uishi kwenye 500,000 ile ile au 450,000, kwa sababu ukachukua chumba hata kama ni cha 20,000 kama kipo, mimi sijui. Utalala kwenye nailoni, mimi sijui. Utakushindia muogo na karanga mbichi au mahindi ya kuchemsha, mimi sijui. Lakini ishi kwenye 500,000 ya kwako, kwa maana kwamba uweke hapo hela kusave kwa ajili labda ya matumizi ambayo yako mbeleni ambayo usioyajua, labda misiba, michango nini, utaweka labda kama shilingi 50,000. Utajua hela yangu ya kula kwa mwezi utafanyaje, ipeka itoshe 200,000 utaiweka. Kama ni nauli ya kwenda huko kazini 50,000 utaiweka. Baada hapo maisha yamefika mwisho, huna hela kuchanga, huna mpaka wakati sahihi. Hiyo itasaidia sana my emergency, maisha yanapokuja, yani vitu vinapotokea mbalimbali, kuna hela ambayo umeweka savings na kuna hela ya matumizi ya kila mwezi. Alafu kila pesa unayoipata wewe mwanamke ipe kazi, yani wanasemaga assign a job, yani ipatie kazi. Kwa unapojua unapokea 500,000, ile hela yote kuanzia shilingi ya kwanza mpaka 500,000 lazima umeipa kazi yote, na kitu chochote kinachokuja nje ya ile 500,000 hakina mahali pa kuweka, kwa sababu tayari umesha assign. Kwa kama tumesema labda 50,000 ndio nauli ya kwenda kazini, 200,000 ndio hela ya chakula nyumbani, hii 100,000 ni matumizi mbalimbali mengine, labda kama kuna mtoto mmoja hapo na kuna bili za umeme na mambo mengine, inabakia 50,000 ni ya kuweka savings. Fanya hivyo kila mwezi, utajua kunishukuru. Kama hela haitoshi, ongeza biashara. Kwa kama ilikuwa ni hela ya mshahara, ongeza biashara, usiende kwenye kukopa. Nenda kaongeze biashara. Kwa hiyo utafuta kama utauza maandazi, utauza chapati, utauza nguo, utauza viatu, chochote. Kwa kitu cha kwanza, ishi ndani ya kipato. Cha pili, hakijatosha, ongeza chanzo cha kipato kingine. Hakijatosha, ongeza chanzo kingine cha kipato.
Sasa utafanya nini hapa katikati? Kuna mambo mengi tena wanaoishi mijini kama wanaonisikiliza, fursa ni nyingi. Kuna watu wanaamka asubuhi wanauza vitumbua 200. Kuna mtu anaamka anauza miogo. Kuna mtu anaamka asubuhi saa 12 mpaka saa 2 pale. Kuna mtu jioni wakati maduka yanafunga, watu wanaenda majumbani, wanaenda kuweka mishikaki barabarani, anaenda kuweka viatu barabarani, anaenda kuweka nguo za mitumba barabarani. Fanya hivyo baada ya kazi. Unaona, tuna masaa mengi ya kufanya kazi wanawake. Kuna masaa kuanzia saa 11 au saa 10 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Haya masaa karibia 16, maana tunalala masaa 6 huko mwishoni. Especially ambao tunashuma ambao wana watoto kidogo wameshasogea, watoto kuanzia miaka 5. Haya masaa karibia 16 hapa katikati una uwezo wa kufanya kazi. Hakuna mimi kama kazi ni masaa 8. Mama amka, fanya kazi masaa 16. Masaa 2 asubuhi, fanya biashara asubuhi. Katikati nenda kazini. Ukirudi jioni tafuta kingine cha kufanya, kwa sababu lazima kipato kitoshee. Sasa kama unajiona sasa ndo baada ya kuongeza hapo, kama bado kuna emergency au kuna hitaji, ndio unaweza kuongeza. Lakini bado nasisitiza kwamba usikope kwa ajili ya matumizi ya maisha ya kila siku. Hilo deni litakutia uvivu, litakutia hasira na litakutia uvivu kulirudisha. Usikope kwa matumizi. Kama kuna ile biashara umefungua pale ni ya viatu, ukaona kama unataka kuongeza mtaji wa viatu, chukua. Kama unaona kwamba unahitaji kwa ajili ya whatever it is, unafanya saloon, unafanya nywele, hiyo unaweza ukachukua. Lakini usikope kwenda sijui kwenda ku hizo, yani wanavyofanyaga sasa hivi vitu kila siku.
Yeah.
Lakini kitu kingine cha mwisho jamani, unapopata pesa zako usi expose kwamba una hela. Unajua kuna watu wengine pia ile kuongea ongea, anaonyesha onyesha ile inaanza kumletea attacks. Yani inaanza kuletea watu ambao wanahitaji hela mara hivi. Kama ni kwenye familia anataka kuwa mwenyekiti wa kamati, anajipa majukumu. Kwa hiyo mtu anakuwa na majukumu karibia 30 kwenye familia. Kwa hiyo yeye ndo matibabu ataongoza yeye kutoa hela, misiba ataongoza yeye kutoa, harusi ataongoza yeye kutoa. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Unapokuwa kwenye maisha ambayo unaona kabisa hela yako haitoshi kipato, epuka majukumu. Yani yaepuke kwa kadiri unavyoweza kukimbia. Hata michango toa tu kama unahitajika kuchanga.
Sawa sawa.
Lakini kama sio lazima, sema hivi, natoa 20,000 nachangia, usinipe kadi. Hivi unajua unaheshimika sana.
Yeah.
Unatoa kwenye msiba ni shilingi 5,000, toa shilingi 5,000 nachangia. Nunua hata ni maji 5, changia ile shilingi 5,000. Kuna wakati ukiwa na hii nidhamu nakwambia, jipe miaka 3 au 4 au 5 utatoboa. Watu wengi wanaenda maisha ya mbele ambao hawajafikia. Kwa hiyo ni kama mtu anataka kukimbia mbio za farasi wakati ana miguu midogo, anavunjika. Kwa hiyo daima dumu utajikuta kwamba unakimbia unavunjika vunjika, unakimbia unavunjika vunjika. Kwenye maisha kuna wakati unaenda kama mtoto mdogo, unazuia mambo mengi yasije kwenye maisha yako kwa ajili ya utoke.
Kabisa.
Na kuna level ukifika utajikuta majukumu yanakuja na unayamudu.
Kabisa kabisa, tunakushukuru dada Haika.
Ndio.
Unajua darasa lako hilo maana linahitaji muda wa kutosha.
Asante. Ni from uzoefu, maana nimeaisha hayo maisha.
Ila umenikumbusha hiyo ya kutoa alafu unamwambia nimechangia usinipe kadi, unaheshimika kweli kwa sababu unajua bana huyu amechangia lakini hata kuja yani sio kwamba unachangia kwamba unaenda kuila ile hela yako, ni kwamba unachangia
Ana moyo. Hapana. Exactly, exactly.
Ulichokuwa nacho kwa wakati huo.
Unaunga juhudi mkono
We ni harusi, misiba na mambo
na kusupport.
na kusupport.
mengine yote.
Sasa ukiangalia sasa hivi labda nitoboe hii siri, hata mabinti wengi hawaolewi kwa sababu moja. Siku hizi unakutana na yani mwanaume akiwa na binti akimsikia tu ana mikopo, ana michezo, anarudi nyuma.
Yeah, sababu si ya kwako itakuwa.
Anajua tayari huu ni mzigo.
Mwanaume.
Yes. Anajua kabisa kwamba huu ni mzigo.
Na sipompa namlaumu.
Naona mama kuwapa, nani za vikao vyetu tulivyofanya,
Nimewapa kodi. Tunakuja vikao vyetu.
Kikao cha wanaume ulikaa mbele naelekea na ulichukua notes vizuri.
Sasa kile kikao nimekaa mbele. Kwa hiyo najua naenda kupigwa faini lakini nimewapa.
mama kuibia siri kabisa.
Nimewaibia siri.
Kwa nini tunarudi nyuma?
Yes, kwa nini wanarudi nyuma? Kwa kweli hawataki huo mzigo.
Na kuombaomba.
Yaani wakisha kusikia, yani kwa sababu anajua kwamba mwisho wa siku yanawahamia wao. Na unakuta kwamba ni binti amemaliza chuo, bado hana kazi, ana nini, lakini ana
Yeah.
Ana
vikundi vya kutosha.
Sure.
mikopo kama
Yeah.
Yes.
Tunashukuru sana, asante sana na
Tunawashukuru sana jamani, asanteni sana.
Asante Helga. Na asante kabisa.
karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Tumekuwa hapa na Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya uchumi, Haika Lawere ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mbezi Garden Hotel, lakini awali tumeungana pia na Janet Soka, mshauri wa masuala ya uchumi. Kubwa tumezungumza kuhusiana na wanawake kuwa vinara katika mikopo. Tunakamilisha hivyo.